Chama chako kimekwisha eleza hawaonyeshi dalili ya kutaka kufanya maridhiano, huku wewe ukionekana kuipigia chapuo ama kupigania sana swala la maridhiano. Mwelekeo wako ni upi juu ya hili?
Tulipoanza mikutano yetu, tulipoanza mikakati ya kusukuma ajenda ya mageuzi ya mfumo wa uchaguzi, tulikuwa na mikakati mbalimbali ikiwa ni pamoja na kukutana na viongozi mbalimbali, watu maarufu. Tulikwenda mpaka nchini Kenya kukutana na marehemu sasa Raila Odinga ambaye ni Hayati.
Hayati.
Tulipofika kwake, viongozi wetu waliofika, alichowaambia, nendeni mkazungumze na Rais Samia Suluhu Hassan. Kuzungumza
Kwamba Odinga aliwaambia kwamba mkazungumze na Rais Samia Suluhu Hassan, lakini wewe haukuwepo kwenye ile
kwa sababu Sikuwepo. Lakini mara tu kikao kile kilipomalizika, kwa waliokuwepo, Odinga kwa kupitia Twitter yake, akaunti yake, aliandika kwamba leo ninafurahi nimekutana na viongozi wa upinzani kutoka nchini Kenya, Tanzania samani, na nilichowaambia ni kwamba waende wazungumze na Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa nini mazungumzo? Hakuna muujiza wowote duniani ambao unaweza ukatatua mkwamo wowote wa kisiasa. Mkwamo wa kisiasa hutatuliwa kwa njia ya mazungumzo ya wanasiasa wakikutana. Na wanasiasa wakikutana kwenye mazungumzo ya kutatua mgogoro wowote ni rahisi sana.
Na mara baada ya Odinga kuambia hivyo, walitekeleza ushauri wake huo?
Sio tu Odinga alitoa, lakini watu wengi walitoa wito wa namna hiyo, na hata mimi sio tu nilitoa mimi, hata John Heche makamu wetu, makamu mwenyekiti wa chama bara, alipokuja Arusha tulikutana naye wakati tunakwenda kumzika katibu wetu wa chama wa wilaya ya Arumeru.
lakini chama
Nilimwambia kwamba huwa ninapenda kumuita kaka. Nikamwambia kaka, hapa tulipofikia lazima uvae uso na ujasiri, mwandikie Rais Samia Suluhu Hassan barua ya kuomba appointment ya kukutana naye, mkajadili mambo ya nchi, mkajadili namna gani ambavyo tunatoka kwenye mkwamo huu ili chama chetu kishiriki uchaguzi.